Zako ili watoto wako tuje patakatifu pako kuabudu wewe. Tazama ni saa hii Mungu imekupendeza watoto wako tuje tukuinue na kuliadhimisha jina lako. Baba, tunaleta kipindi hiki mikononi mwako. Tunaomba neema yako Bwana ya kutufundisha. Tunaomba neema yako ya watu kukujua wewe Yesu Kristo.
Amen.
Tunaomba Bwana ukawaguse wale waliokuwa na haja ya kuokolewa na nguvu zako na mkono wako. Rehema na kweli zikatuhifadhi ili tupate kulisikia neno lako. Baba, tunaomba ukagairi mabaya katikati ya ghadhabu. Tunaomba Bwana ukawaguse watoto wako wote, ukawape masikio ya rohoni wapate kulisikia neno lako. Kamtumie mtumishi wako kama chombo kwa ajili ya utukufu wako, ili neno lako litakapopita lisipite bure kama upepo, bali likazae matunda yapasayo toba.
Amen.
Asante Bwana Yesu kwa sababu upo pamoja nasi. Nasi tunaamini Roho wako Mtakatifu atakwenda kutuongoza sawa na neno lako na agano lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Basi tunakwenda moja kwa moja kwenye neno letu ambalo linatoka katika kitabu cha Marko 1 mstari wa 15.
Amen.
Itaanza kwa kusoma.
Amen.
Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Amen.
Huu ndio ujumbe wetu wa somo letu hili la leo. Ndio ujumbe wetu ambao tumepewa na Roho Mtakatifu ili kufikie ndugu msikilizaji. Mungu leo ametuma na hili neno, amejua ya kwamba hakika za kipindi hiki nyakati za mwisho, kwamba nyakati za mwisho zimefika. Ndio maana leo ametutuma katika redio hii kwamba kawaambie watu wangu watubu na kuniamini, watubu, waache uovu wao, waache matendo yao maovu, waache, warudi na kumrudia huyu Yesu. Ndio maana anatuambia neno hili kwamba waambie watu wangu watubu na kuiamini Injili, watubu na kumwamini huyu Yesu aliyeacha mbingu akaja duniani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Aliacha kiti chake cha enzi, aliacha ufalme na mamlaka kule mbinguni, akaja kwa ajili yako wewe mama, akaja kwa ajili yako wewe baba, akaja kwa ajili yako wewe kijana, ili leo upate kuiamini Injili, utoke katika vifungo vya laana, vifungo vya dhambi, katika hivyo vifungo vya mateso, kwa sababu katika dunia hii ya leo imejaa uovu mwingi mno. Watu wamesahau fadhili za Bwana, wamesahau upendo wa Mungu, wamesahau kwamba wapo duniani, waliwekwa kwa sababu maalum. Mimi na wewe tuko hapa duniani kwa sababu maalum. Hatukuja kuipamba dunia tu, hapana, ile tulikuja kumpendeza Yesu Kristo, kumfurahisha Mungu wetu aliyetuleta katika hii dunia.
Amen.
Amen.
Basi tunapokwenda katika hili neno, ninaomba mtangulizi wangu tena asome kitabu cha Mathayo 4:16-17. Mathayo 4:16-17. Nitasoma. Anasema, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Leo tumekuja mahali hapa, Mungu anajua ulipo wewe. Wengi wanateseka na magonjwa, wengi wanateseka na laana, wengi wanateseka na vifungo. Kuna nyakati zingine watu wanateseka na vifungo ambavyo hawakuvifanya wao, ila wamelisi. Wile wamelisi. Wamelisi kwa mababa zao au kwa mababu zao, inawezekana vyovyote vile. Mungu anasema leo tubu. Huenda umefanya dhambi ya uasi wewe mwenyewe, huenda una fedha ambazo sizo halali. Mungu anasema leo tubu. Huenda uliua au uliangamiza kitu chochote. Mungu anasema rudi, rudi. Anasema tubu na kumwamini yeye, utoke kukomboe katika vifungo vya laana na mateso. Sio nyakati tu hizi, sio nyakati za kuhubiriwa injili ya mapokeo, hapana. Ni nyakati za kurudi katika toba halisi. Toka huko uliko, toka katika vifungo. Una vifungo gani? Chunguza moyo wako saa hii.
Amen.
Ni wapi umemkosea Mungu? Ni wapi umebeba vitu sio vya kwako?
Amen. Amen.
Huenda ndani una madhabahu ambazo sizo sahihi.
Amen.
Huenda umefungwa na nila, umefungwa na laana, umefungwa na mateso. Ila leo Mungu anakuhurumia.
Amen.
Huenda saa hii una magonjwa, unaumwa na masumbufu ya aina mbalimbali. Roho Mtakatifu anakuja mbele zako jioni hii ya leo, anasema tubu.
Amen. Amen.
Anasema tubu na kuiamini Injili.
Amen.
Lengo la Roho Mtakatifu ni kukutoa katika vifungo vya mateso.
Amen.
Ana huruma Roho Mtakatifu dhidi ya hiyo njia unaoipitia sio sahihi. Huenda umejiunga na roho za uzinzi au za kahaba. Huenda una mambo ya ujambazi. Huenda una vitu vingi ndani yako unavijua wewe.
Wewe ndio umeweka ndani mwako madhabahu ambazo hazikustahili, lakini leo Mungu anakuja ndani yako anasema tubu na kuiamini Injili.
Amen.
Anasema lengo la Mungu ni kukutoa huko. Narudia ndugu msikilizaji, utoke huko.